Mambo vipi? Popote pale ulipo, najua buheri wa afya. Umenisubiri sana hapo kunipata, na hatimaye muda huu tunapiga mastori hapa ya kimichezo. Mimi naitwa Friji Bovu David Pascal, karibu sana. Endelea kusubscribe hapo ili usipitwe na taarifa zetu. Kumbuka ile siku ambayo inasubiriwa kwa hamu hatimaye imefika. Kesho ni ile siku ya Simba Day ambako mnyama wekundu wa Msimbazi Simba rasmi wanaenda kutambulisha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, na Simba Day imelenga ile ile siku muhimu sana, tarehe 8 mwezi wa 8. Yes, hiyo ilikuwa tarehe ambayo iliasisiwa na wazee wa Simba akiwepo Hassan Dalali ambaye ndio mwasisi wa Simba Day muda mrefu sana, miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo tarehe imerudi rasmi, mwezi umerudi rasmi, tofauti kabisa na miaka mingine ambayo Simba Day imekuwa ikipishana pishana tarehe, na hatimaye awamu hii wamelenga tarehe yao husika. Sasa Simba kesho anaenda kushusha na kutambulisha kikosi chao. Leo amefanya mazoezi ya mwisho, nimemuona Ibrahim Jabbar akiwasha sana, Neo Gift Maema akiwa amerejea mazoezini amekiwasha sana hii leo. Kocha Steven Barker amefurahi sana leo mara baada ya Neo Maema kurejea, na yeye amefurahi sana, anasema amefurahi kumwona Neo Maema leo mazoezini. So ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa anatamani sana awe nao, Neo Gift Maema, unaona bana eh? Kwa hiyo mambo mazuri sana hayo. Na ukiachana na Neo Gift Maema, nimeona wachezaji wa Simba wengi wakiwa active, Libasse, Anicet Oura na wengine wanacheza kesho na Polisi ya Kenya katika mchezo wao wa kirafiki ndani ya Simba Day, lakini lengo hasa ni kutambulisha nyota wao, wachezaji wao waliowasajili. Awamu hii wamepangwa nyota 40, kwa maana ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara kupitia TFF wameruhusiwa kutumia wachezaji 40 kwa maana kwa sababu mechi zitakuwa mfululizo. Sasa Simba Sports Club tayari wameshafanya usajili na listi ni ndefu sana. Mimi nataka niguse kidogo wachezaji wa kigeni ambao pengine ndo wanapaswa zaidi kuzungumzwa na kesho wanatambulishwa kupitia Simba Day. Kesho watatambulishwa kupitia Simba Day. Watu wanasubiria kwa hamu sana wachezaji ambao wataenda kutambulishwa. Sasa wachezaji ambao wanaenda kutambulishwa ndani ya Simba Day, mpaka sasa hivi kuna wachezaji 12, lakini mimi na surprise ninayo na huenda tukaiona hiyo surprise pengine kesho. Labda tukaiona hiyo surprise kesho. Na moja kwa moja niende tu kujuza wachezaji ambao tayari wameshakamilika 12 wa kigeni. Nataka niwazungumzie wa kigeni, lakini na hiyo surprise pia nataka niiguse kidogo. Kuna watu wanasubiria surprise, yeah? Sasa niwajuze kwamba Simba Sports Club tayari na nyota 12. Nikianza golini pale yuko Jibril Tanja Kasali upande wa golini, lakini mabeki yuko Rushine De Reuck pamoja na Ismail Olivier Ture wanacheza hao katika eneo lao, wanafika watatu, Kasali, Rushine De Reuck pamoja na Ture, alafu Ibrahim Jabbar ambaye anacheza kiungo pale juu namba 8 anazima vizuri sana, huyo ni wanne. Halafu watano wana Libasse Gueye, wa sita wana Neo Gift Maema, wa saba wana Anicet Oura, wa nane wana Chama Clatous, wa tisa wana Dumbia, wa 10 wana Elie Mpanzu, wa 11 wana nani? Wana kutoka kuambia hapo namba 1, namba 1 goalkeeper Kasali, namba 2 yuko Rushine De Reuck, namba 3 yuko Olivier Ture, namba 4 yuko Ibrahim Jabar, namba 5 Libasse Gueye, namba 6 Neo Maema, namba 8 Chama Clatous wa 8 huyo, wa 9 Mohamed Dumbia, wa 10 Anicet Oura, wa 11 Elie Mpanzu, wa 12 Keletso Makgalwa. Kwa hiyo hiko ni kikosi cha Simba ambacho kina wachezaji wa kigeni. Alassane Maodo Kante tayari Simba wana mpango wa kuachana naye na tayari wameshamuondoa kwenye mfumo kwa maana kwamba wanamuuza. Nimeona taarifa vilabu kadha wa kadha Warabuni vinamhitaji pale Tunisia na maeneo mengine. Kwa hiyo Simba tayari wana wachezaji 12 wa kigeni kama ambavyo nilitoka kuwataja hapo. Sasa wachezaji hawa wa kigeni mpaka sasa hivi kocha wa Simba Steven Barker haridhishwi na uwezo wa Ino Jospin Loemba na ana mpango kabisa wa kuachana nao. Kumbuka dirisha la usajili bado liko wazi hadi Agosti 15. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna mazungumzo na viongozi wa Simba Sports Club kwamba ni mchezaji wao Ino Joseph Loemba na kuna vitu vingi ambavyo havifanyi na kocha anavihitaji kutoka kwake, bado hajamuonyesha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Kuna mambo mengi yanafanyika ili kuhakikisha anaachwa Ino Joseph Loemba au anauzwa, kwa sababu kuna taarifa kwamba vilabu viko vingi tu vinamhitaji Ino Joseph Loemba. Sasa mimi hapa na surprise kwa sababu nimepenyezewa kwamba huenda nafasi ya Ino Joseph Loemba ikachukuliwa na Gelson Dala. Huyu ni namba 10 kutokea pale Angola, nyota ambaye amefaa vizuri sana. Gelson Dala katika timu ya taifa ya Angola amecheza vilabu kadhaa na ameonyesha ubora mkubwa sana huko ambako ametoka. Gelson Dala, one of the top talent. Sasa hizo ni taarifa zangu ambazo mimi nimepenyezewa. Kocha bado anahitaji namba 10 ambaye ni mnyumbulifu, ambaye atamsaidia Mwamba Lusaka kazi. Kuna muda Chama anachoka. Kumbuka Simba na michuano mengi, anataka kwenda kufanya vizuri pia katika michuano ya kimataifa, kwa maana michuano ya CAF. Sasa hawataki tena kufanya utani katika eneo la Chama, wanataka kupata mchezaji wa kigeni ambaye ana uwezo wa kupush, kupiga pasi za mwisho, kufunga, lakini pia kupiga free kick na vitu kama hivyo. So wameenda kuangalia Gelson Dala namna gani watampata, na taarifa iliyopo ni kwamba Simba wameshafikia mpaka sasa hivi hatua nzuri ya kuweza kukamilisha usajili wa Gelson Dala, na Dala huenda akachukua nafasi ya Ino Joseph Loemba ambaye mpaka muda huu Loemba bado hajaonyesha ule ubora wake, bado hajawamshawishi kocha, anaonekana bado ana delay nyingi, anaonyesha bado anakosa kuonyesha kile ambacho anacho, na anakuwa bado ni mchezaji wa wasiwasi. Amepewa nafasi mara kwa mara, hajaonyesha uthubutu ndani ya kikosi, hajaonyesha potentiality, kwa maana ule potential wake na vitu kama hivyo. So kocha kama kocha anawaambia hatataka kufanya makosa katika usajili, na ndio maana aliforce akawaambia Simba lazima Neo Maema arudi, kwa sababu anahitaji wachezaji ambao tayari wana maturity, lakini wachezaji ambao wana nia ya kuisaidia klabu, wachezaji ambao wana nia mamoja ya kuendeleza malengo na kwenye project yake. Kumbuka kocha amepewa project short term plan na long term, kwa maana ameambiwa hakikishe Simba inachukua ubingwa wa ligi, hakikishe Simba inachukua ngao ya jamii, hakikishe Simba inafika hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika. So huwezi ukafika ligi ya mabingwa kama una wachezaji ambao wanajitafuta kwenye timu, yani wao ndo kwanza wanajitafuta tafuta, yani bado wachezaji hawajajipata, yani wanaendelea kujitafuta. Mfano mtu kama Ino Joseph Loemba ni mchezaji ambaye bado anajitafuta tafuta, yani bado hajaamua kufungua turbo zake, yani kwa maana bado hajaamua kupiga ule mzigo kweli kweli au kupiga kazi bado. Kwa hiyo kocha mwenyewe anaona kwamba huyu jamaa bado kuna vitu vingi ambavyo havifanyi. Sasa amemwangalia Gelson Dala, ameona ni mchezaji ambaye ni potential, anapiga sana pasi, anafunga, mchezaji ambaye anapush sana mashambulizi, zile rebound, second ball, quality yake tactically yuko vizuri, tactical awareness, tactical ability, yani yeye mwenyewe yeye kama yeye anabebeka. So Ino Joseph Loemba amewekwa kwenye kikaango. You never know kama anaweza akapona kwenye ile dirisha kubwa, basi huenda kama hataonyesha dirisha dogo, huenda akapigwa panga, kwa sababu anaonyesha ni mchezaji mzuri, lakini bado anacheza kistaa, anaonyesha kama tayari ameshafika, yani bado haonyeshi kama ana nia ya kupambana, haonyeshi kama ana uchu wa kupambana, haonyeshi kama ana hasira na ile namba. So kocha ameona kwamba huyu atamfelisha, atamchelewesha, that's why anataka mapema kabisa kabla dirisha halijafungwa aweze kumpata Gelson Dala ambaye anaamini ya kwamba huyu ataenda kumfikisha kule ambako anapahitaji. So nishai kumzungumza Gelson Dala, the one of the top talent, ana uwezo mkubwa sana, na bwana kocha anaona panahitajika hapo. Huku pia wakipambana kumpata kumrudisha Selemani Mwalimu, kwa sababu Selemani Mwalimu sasa hivi yuko Wydad Casablanca na kocha anaona kabisa ni mchezaji ambaye anawafaa kwa upande wa wachezaji wazawa. Mshambuliaji Selemani Mwalimu. Selemani hana furaha na kikosi cha timu ya Wydad Casablanca, so Simba wana push kuhakikisha wanamnunua kabisa, na Wydad kama watakubali basi Simba huenda wakamnunua kabisa, lakini na surprise hiyo kwamba kesho huenda bwana chuma kikatambulishwa kwenye Simba Day. So mkae mkao wa kula, mkae mkao wa kula. Kuhusiana na Faisal Salum, naombeni hiyo story kwanza tuiache kwa sababu ina complication kubwa sana. Simba Yanga zote zinahusishwa. Naomba hiyo complication kwanza kwa sasa hivi tuiache, sasa hivi tuzungumzie vitu vilivyopo. So kesho tunaenda kuangalia Simba Day dhidi ya Polisi ya Kenya. You never know, tukaona surprise hiyo ya Gelson Dala ama wachezaji wengine ambao nimetoka kuwataja hapo. Endelea kusubscribe. Kesho nitakuwepo uwanjani mapema kuwaletea matukio mengi sana Simba Day. Yaani Simba Day kesho itakuwa hapa kupitia Friji Bovu, usiondoke.
Ni siku nyingine nzuri na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh bwana.
Tumekuja paka nyumbani.
Asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangazwa kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Najisikia vizuri, ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba inaweza ikanifikia ama kutonifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Kiukweli na muda mrefu, na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli ni njia sahihi ya kwenda kwenye ushindi mkubwa. Lakini nikukumbushe tu Toyota Harrier bado zinatoka na Jetour Dashing imebaki moja kwenye msimu huu wa Royal Win Plus. Ukicheza zaidi kwa dola kuanzia shilingi 500, mshindi ajaye huenda akawa ni wewe. Na tumetembea mikoa mingi na huenda mkoa wako ukafuata baada.